Kesho. Tuwatunze, tuwa encourage na tuwalee katika msingi wa Bwana. Hiyo ndio kanisa ya kesho. So allow me to go straight to the word. I want to speak about the grace of God, neema yake Mungu. Na nitatumia maandiko haya 2 Samuel chapter 9. Ni saa 9:30 na by quarter to nataka niwe nimemaliza. Saa 9:30 by quarter to nataka niwe nimemaliza ujumbe wangu. I'm taking 15 minutes only. Hallelujah. Roho akinisaidia. So 2 Samuel 9, Samueli wa pili 9. Samueli wa pili 9. Nataka kusoma Kiswahili. Yeah, unaweza weka lugha yoyote ile inapatikana. Yeah. Hallelujah. Amen. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari kuanzia wa kwanza. Bible inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Daudi alikuwa ameweka agano na Jonathan kijana wa Saul. Kijana wa Saul, mfalme Saul. Saul alikuwa ni kijana aliyeitwa Jonathan. Na Bible inasema Daudi na Jonathan walipendana sana. Ikawa ni kama nafsi yao ni kitu moja. Walipendana sana. Na so Daudi akaweka agano na Jonathan ya kwamba atakapofanyika mfalme atakumbuka nyumba ya Saul. Daudi alikuwa ameweka covenant na Jonathan ya kwamba wakati Mungu atamfanya mfalme wa Israeli ataikumbuka nyumba hiyo kwa sababu ya vile alitembea na Jonathan na vile ambavyo Jonathan alitumiwa na Mungu kumuokoa na mkono wa babake Sauli. So Daudi akasema amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya yule Jonathan ambao alikuwa ameweka agano. Na so palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme akamtuma mtu, akatuma watu kidogo tu. Mstari ule wa 5. Basi mfalme akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudi. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Nataka nisome mstari mwingine, kitabu cha Yeremia. Yeremia, nataka nisome mstari mmoja pale kisha nitahubiri. Yeremia 31, Jeremiah 31 verse number 2. Jeremiah 31 verse number 2. Bible yangu inasema, umefika 31, Jeremiah 31 verse number 2. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha. Baba wa mbinguni, Mungu uliye Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, wewe uliyeziumba nchi, mbingu na bahari na vyote vilivyomo ndani yake kwa uweza wako, jina lako litukuzwe, hewa Bwana. Baba wa mbinguni, ninakuomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ukahudumie kila moyo ulio chini ya sauti hii, ukaifunue neema yako kwetu tena, Bwana, ukatupe kuelewa na neema yako na utenda kazi wa neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba mkono wako uwe nami ninapohudumia mioyo ya watu wako, ukanitumie kufikia kila moyo, ukanitumie kuhudumia kila moyo kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nimesema nataka kuongea kidogo kuhusu neema yake Mungu. Neema ya Mungu nikielezea kwa maneno mafupi ni uweza wa Mungu ambao unafanya kazi katika maisha ya mtu wa kawaida, ikimwezesha kufanya mambo ambayo hangefanya kwa uweza wake. Neema ya Mungu ni nguvu za Mungu, ni uweza wa Mungu ambao hauonekani kwa macho ya mwili. Lakini unamsaidia mwanadamu kufanya mambo ambayo hangefanya kwa nguvu zake. Hallelujah. Wazungu wanaita unmerited favor. Kizungu ikieleza grace inasema grace means unmerited favor. Unmerited favor. Unmerited favor ni kibali ambacho haukustahili. Kibali ambacho haukustahili. Neema itakupa vitu ambavyo haukustahili. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Neema ni uweza wa Mungu ambao unampatia mwanadamu vitu ambazo hakustahili, vitu ambazo hakuhitimu kuzipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaongea na watu ambao wamepata neema. Inua mikono yako nikutabirie. Kwa sababu umepata neema, kuna vitu hautafanyia kazi. Nasema kwa sababu ya neema ya Mungu juu ya maisha yako, kuna milango utaingilia ambayo haungeingilia kwa masomo yako. Nasema kwa sababu ya neema ya Mungu juu ya maisha yako, kuna ofisi utaingia ambayo ungeingia kwa masomo yako.
Amen.
Kwa sababu ya neema ya Mungu juu ya maisha yako, kuna watu utasalimia. Nasema kuna watu utakaa meza moja nao ambao masomo yako hayangekuruhusu. Inaitwa neema. Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ndio maana neema sio kwa wale wanaweza. Nasema neema sio kwa wale ambao tayari wanaweza.
Yes.
Neema sio kwa wale ambao tayari wana Godfather. Nasema neema si kwa wale ambao tayari wanajua mtu kule ofisini.
Yes.
Neema si kwa wale ambao wanakuwa na watu wa kuwashika mikono. Nasema neema ni kwa wale hawawezi. Neema ni kwa wale hawana Godfather. Neema ni kwa wale hawajui mkubwa. Nasema neema ya Mungu ni kwa wale ambao walikuwa wamekataliwa, hawakuwa kitu, walikuwa wafe Lodibari. Neema ikawaita kutoka Lodibari, neema ikawaketisha na wafalme. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, neema ndio imetufanya kile tumefanyika. Wengine kama si neema hatungehubiri. Wengine kama si neema tungekuwa kule Mathare, bado tunakunywa kumi kumi. Grace has made us. I say neema imetufanya, neema imetubadilisha.
Amen. Yes.
Geukia jirani yako mwambie, sikuwa hivi, neema ndiyo imenibadilisha.
Neema
Hatukuwa hivi wapendwa, ni neema imefanya kazi.
Yes.
Hatukuwa vile tulivyo, ni neema imetubadilisha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna shimo neema iwezi toa mtu. Nasema hakuna jela neema iwezi toa mtu. Hakuna neema, nasema hakuna shida, hakuna laana, hakuna shimo ambayo neema iwezi toa mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kutangazia mtu aliye hapa ya kwamba hauhitaji Godfather, unahitaji neema. Wengine wakitafuta Godfather, wengine wakitafuta kujuana na wakubwa wapate kazi. Nasema neema itatubeba. Nasema wengine wakitafuta kujuana na wakubwa, neema ikubebe. Wengine wakitafuta magodfather, naomba neema ikubebe. Oh, haleluya.
Amen.
Kile masomo haingekupa, neema ikubebe.
Mahali watu wangekufikisha, neema ikubebe. Mao, haleluya! Simama kwa miguu yako, ambia mtu haleluya. Nataka uhubirie mtu, mwambie mtu, pamoja na ulemavu wangu, pamoja na ulemavu wangu nimepata mwaliko kula kwa meza ya mfalme. Oh, haleluya! Pamoja na ulemavu wangu nimepata invitation kula kwa meza ya mfalme. Pamoja na kutosoma kwangu, neema imenibeba. Pamoja na kutojua mkubwa, nimepata neema ya kula kwa meza ya mfalme. Pamoja na kuwa sina godfather, nimepata neema ya kula kwa meza ya mfalme. Ambia mtu, ukipata neema, ukipata neema, ukipata neema, ukipata neema, ukipata neema, utakula kwa meza ya mfalme.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ukipata neema, utakula na wakubwa.
Yes. Ndio.
Ukipata neema, utaingia hiyo ofisi.
Hey. Amen.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Oh, haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Unajua uzuri wa neema, uzuri wa neema, uzuri wa neema.
Ndio. Yes.
Neema inakupeleka State House, mahali kuna high table, na high table inafichanga miguu.
Amen. Yes. Ndio.
High table hufunika miguu.
Ndio.
Ambia jirani yako, kule State House, kula kwa meza ya mfalme, kula kwa meza ya mfalme.
Yes. Let's take up. Yes.
Zile meza ziko huko zinaitwa high table, na high table huwa zinaficha miguu.
Ndio. Amen. Hey. Ndio.
Mwetu asane huo high table huwa inaficha miguu.
Amen. Amen. Ndio.
High table haionyeshi miguu, haijulikani kwa high table ni nani kilema na ni nani mzima.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Kwa high table haijulikani ni nani kilema na ni nani mzima.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ambia mtu, high table inaficha miguu, high table inafunika miguu.
Hey. High table. Inaficha miguu. Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mimi hatuja apply. Ambia mtu hatuja apply, hatuja apply, hatuja apply kuja kwa meza ya mfalme, hatujaomba, hatukuandika application tule kwa meza ya mfalme.
Amen. Ndio. Yes.
Neema ndiyo ilituita.
Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Mephibosheth hakutuma application, hakusema I apply to be one of those who will sit at the king's table.
Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Amen. Amen.
Mephibosheth hakuomba, hakuomba application.
Yes.
Neema ilimtafuta, neema ilimtafuta, neema ilimtafuta, neema ilimtafuta, neema ilimtafuta, neema ilimuita, neema ilimuita, neema ilimuita.
Amen. Neema. Oh, hallelujah. Oh, yes. Neema. Amen. Amen. Ndio.
Alikuwa hapa afe. Unajua Lodibari huko mahali alienda kutupwa. Huyu kijana alikuwa wa royal family, amezaliwa kwa ufalme, na wakitoka kwa vita Israeli wakitoka kwa vita, akawa amebebwa, akawa amebebwa, na katika ile harakati ya kukimbia akaanguka, akaanguka, akavunjika miguu yote. Ulemavu wake ulianzia hapo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Yes.
Lakini ulemavu haunizuii kula kwa meza ya mfalme.
Amen.
Nasema ulemavu wangu haunizuii kula kwa meza ya mfalme.
Ndio.
Grace is greater than your story.
Amen.
Grace is greater than your situation.
Hallelujah.
Nasema neema ni kuu kuliko hali yako.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako, neema ni kuu kuliko hali yako.
Yes. Neema ni kuu kuliko hali yako.
Neema ni kuu kuliko historia yako.
Amen. Hallelujah.
Neema ni kuu kuliko hadithi yako.
Ndio. Ndio.
Neema ikianza kuongea, nasema neema ikianza kuongea, wale wanaoona miguu, wale hawana miguu wanakula kwa meza ya mfalme.
Yes. Yes. Ndio. Hey. Amen.
Neema ikianza kuongea, wale hawana miguu wanakula the king's table.
Yes. Ndio. Amen.
Yeye nyamwendwa no tuisame sana ya nene.
Yes. Amen.
Oh, haleluya!
Ndio.
Oh, haleluya! Oh, Wakisii, pole Wakisii.
Hallelujah.
Hiyo ni kusema pamoja na ulemavu wetu tutakula kwa hiyo meza.
Hallelujah.
Ni wasa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Haleluya!
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Najua masomo yanakataa, masomo yaniruhusu, historia iniruhusu, lakini mwaliko, mwaliko unasema kuja ukiwa kilema, Mwaliko unasema pamoja na ulemavu wako kuja kwa meza ya mfalme.
Ndio. Kweli. Yes. Yes. Kuja. Amen.
Pamoja na kuto qualify kwako kuja kula kwa meza ya mfalme.
Oh, yes.
Ambia jirani yako tumepokea mwaliko.
Tumepokea mwaliko.
Huyu jamaa alikutana na jamaa. Unajua State House.
Amen. Yes.
State House sio kila mtu huenda huko. State House. Huyu jamaa anakutana na watu wa gate State House. Anatembea hivi. Ona, huyu kilema anaenda wapi? Vilema wanaomba fedha kule. Huyu anaenda wapi? Mefiboshethi akawaambia, mimi sitaki kujua kitu moja ninajua, nimepata invitation kula kwa meza ya mfalme.
Yes.
Mimi sitaki kujua vilema wengine wako wapi.
Ndio. Hey.
Sitaki kujua vilema wengine wako wapi.
Hey. Yes.
Kile ninajua, nimepata mwaliko pamoja na ulemavu wangu.
Amen. Yes.
Nimepata mwaliko pamoja na ulemavu wangu.
Amen.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambia mtu leo ni leo.
Leo ni leo.
Ambia mtu leo ni leo.
Leo ni leo.
Lazima tutakula kwa meza ya mfalme.
Yes. Lazima.
Lazima tukula kwa meza ya mfalme.
Wapende wasipende.
Hey.
Amen.
Unajua kule ni self service.
Ndio.
Kule ni self service.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Amen.
Kule ni self service. Kule ni self service.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kule hakuna kupanga laini. Kwa meza ya mfalme watu hawapangi laini.
Hey. Yes.
Ni self service.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uchunge usiweke ugali nyingi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kuna jamaa alienda kwa meza kubwa. Kumbe hapa mwanzo wameweka ugali, mrenda. Kumbe kule mwisho kuna nyama. Kumbe kule mwisho kuna nyama.
Aha.
Kufika kwa nyama.
Eh.
Kitambo afike kwa meza ya nyama.
Eh.
Sahani imejaa, ina nafasi ya nyama. Sahani imejaa.
Akaanza na appetizer. Eh, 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 eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia mtu mwambie hatukuwa hivi.
Hatukuwa hivi.
Ni neema imetufanya.
Ni neema imetufanya.
Hatukuwa hivi.
Hatukuwa hivi.
Ni kazi ya neema.
Ni kazi ya neema.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale wanaangalianga masomo, wale wanaangalianga barua, watatuona tukila bila barua.
Aha.
Wale wanaangalianga masomo,
Amen.
Hey.
wale wanaangalianga kuhitimu,
Aha.
Hey.
tutakula wakituangalia, tutakula kwa meza ya mfalme bila hizo barua.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hey.
Maana mfalme amesema wale wa qualify, neema imewa qualify.
Yes. Ndio. Ndio.
Wale walikuwa wamefungiwa nje, neema imewafungulia.
Yes. Oh, hallelujah.
Wale hawakuwa watu, neema imewafanya watu.
Oh. Yes.
Oh, haleluya.
Hey.
Haleluya. Ambia mtu hatukuwa hivi bwana.
Hallelujah. Ndio.
Hatukuwa hivi wasa hivyo.
Hatukuwa hivi.